Ni kweli na kila sababu za kumshukuru Mungu. Na mambo mengi ya kumshukuru Mungu, lakini nitamshukuru Mungu kwa mawili tu. Haya mengine yeye anajua. Ilikuwa ni mwaka juzi kama mwezi wa 4 hivi. Nakumbuka tulikuwa na program ya kwenda kushuhudia mtaani. Siku hiyo tulikuwa na zamu na dada yetu. Nakumbuka nilikuwa nimefika mawasiliano, nimepanda kwenye daladala. Huwaga napenda kukaa mbele. Nikaruka nikaenda kukaa mbele karibu na dereva. Kuna mtu mmoja alikuwa amekaa nyuma yangu. Yeye nimekaa, akanambia, wewe Bwana wa majeshi anasema hivi, majira kama haya Mungu atakupa kazi mpya. Ikawa ananizingua, umeona? Nikatulia. Akarudia tena. Nasema tena, Jehova anasema hivi, majira kama haya Bwana atakupa kazi mpya. Nikasema asante. Kwa sababu nimeshaambiwa vitu vingi, nishatabiriwa vitu vingi. Kwa nikaona ni wale wale, umeona? Nikaamua nifanyeje, nipuuzie. Ni kweli ilipofika mwezi wa 4 mwaka huu, kwa sababu nilikuwa kwenye maombi kama siku 30 hivi, kukatokea na kinafasi fulani hivi, kwa sababu kwenye huduma yangu kutokea kinafasi fulani cha kuimbaimba, nikajiingiza kule, lakini matarajio yangu hayakuwa vile, kwa sababu nilikuwa nimebeba ile image kwamba mwezi wa 4 kama tarehe hii hapa, na mimi nikawa nimelibeba kwamba hili ndio lile Mungu ambaye amekusudia. Lakini katika kutafakari na katika kuenenda likawa halijafanyika nilivyokuwa nawaza. Kweli moyo wangu ulinyongonyea, nilikata tamaa. Nilikuwa naingia kanisani lakini nimenyongonyea. So why? Kwa nini nakuwa hivi? Na huu mwaka ukawa ni mgumu kwangu.
So the prophecy didn't come to pass. Endelea.
Mwaka huu ukawa ni mgumu kwangu. Nakwambia ndani ya miezi 11 tangia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 11, kweli. Of course unaniona mimi naingia huko, lakini ulikuwa ni mgumu kwangu. Hata siwezi kuelezea. Kama ni ndoige nimezira nyingi. Kama shetani kanipiga. Kama yani kanipiga sana. Lakini namshukuru Mungu. Kwa kweli namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kama mtumishi alivyosema kwamba utapata kazi mpya. Nikaingia kwenye kazi ambayo kwanza sikutarajia nitakuja niifanye, wala hata kwenye mawazo yangu hayakuwepo kwamba nitakuja niifanye. Ni kazi ngumu. Na mimi waga nikawa ni mtu wa kuoga uoga, makazi magumu magumu nikawa nayakimbia, umeona? Lakini Mungu akasema utapitia hapa hapa. Pagumu hapa hapa ndo utapita.
Amina.
Kuna ndugu yangu mmoja anakaa hapa Chasimba, akawa amenielekeza bana, kuna kazi yeye anaifanya. Anafanya, anauza mikate, umeona? Anatembeza na pikipiki, anauza kwenye maduka. Na of course nikienda kwake naona changes. Kajenga nyumba, yani kuna mambo badiliko nilivyokuwa namjua ni tofauti ninavyomjua. Akanishawishi, akaniambia ingia. Akanipa baskeli na akanipa na pikipiki, japo sijaitumia, sijui kuendesha. Akanipa hivyo vitu, umeona? Lakini nikasema ngoja nikomae na baskeli hapa kwenye barabara hizi. Tena barabara hii kubwa hii hapa ina mambo mengi.
Kabisa.
Napitiwa muda mwingine nagongwa, umeona? Kwenye mataa ya kawe pale kuna kale ka askari kale. Tena kana kuja wewe inuka pumbavu, inuka inuka.
Uko chini hapo.
Iko chini. Watu wanakuja wananisaidia, wananiinua, naondoka. Kwa sababu kutafuta masoko kwenye maduka ni kazi ngumu. Unaingia kwenye duka ambalo mwingine ameshakuwa mzoefu. Lakini Mungu alivyokuwa ni wa ajabu. Kila duka nilikuwa nikienda nilikuwa sikataliwi, lakini nilikuwa napata vita kwa hao wengine wanaouza. Tena wengine wananiambia nilikuta barabarani na kugonga. Nikamwambia nyie hamnijui.
Haleluya.
Nikamwambia
Hawamjui yule aliyoko ndani yako ya kwamba ni mkuu.
kuna mchaga mmoja nikamwambia yani wewe, nikamwambia wewe utarudishwa huko Machame huko. Wewe hunijui, mimi nimeokoka. Amina. Lakini sasa ninachokuja kushuhudia sasa hivi ni oda nyingi. Wewe fikiria na oda Efata pale kuna kanisa linajengwa kubwa kwa Mwingila pale na oda napeleka mikate, umeona?
Ndio. Mpaka unashindwa kuibeba.
Sasa muujiza ambao nimeupata sasa hivi ambao mpaka nashindwa kuelewa ni kule baraza la mtihani NECTA.
Kule watu ile mitihani wanasokula wanasaisha saisha kule.
Ndio.
Hasa mimi wale pale ndo wanawalisha sasa mpaka nikawa nashindwa, so why Mungu? Kwa nini Mungu?
Njia za Mungu hazichunguziki.
Kwa nini Mungu?
Oh, hallelujah.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Niliuanza kinyonge lakini naumaliza kwa nguvu.
Oh, hallelujah.
Kwa kweli namtukuza Mungu. Namtukuza Mungu kweli. Yeye naona kabisa nyota njema naiona.
Hey, nyota imeanguka boko, ambao wana imani wataipokea.
Na mimi nasema kama shetani alinitesa hivi na mimi nitamtesa 2023.
Zamu yake atateseka.
Ni zamu yake. Kwa sababu anasema new level new devil. Kwa hiyo na mimi naamini nitamtumikia Mungu kama nilivyokuwa na shauku ndani ya moyo wangu.
Imeandikwa.
Amina. Lingine napenda kumshukuru Mungu. Tumetimiza miaka mitatu. Miaka mitatu na siku ngapi?
Miaka 3 na siku,
Na siku 5. Kwa kweli mimi napenda kumshukuru Mungu. Unajua mawazo yangu kabla sijaoa nilikuwa nasema yani mimi nikioa nitakuwa naishi na mke wangu kama malaika. Tutakuwa yani hatuzozani, umeona, hatukwaruzani. Yani ndio ilikuwa picha yangu. Kumbe tofauti kabisa. Tofauti kabisa.
kumbe tofauti.
Tofauti, tofauti. So namshukuru Mungu wala ngumi hazijatembea. Umeona kweli kukwaruzana tumekwaruzana, unaona kutishiana lakini Mungu,
Sema amina.
kwa nini niwe mnafiki kwa nini niwe muongo? Eti kwamba tumeishi kwa amani tu no. Kwa miaka mitatu hii hapa kama ni kukwaruzana tumekwaruzana, lakini Bwana ametupa anakuwa anatupa tena nguvu ya kufanyeje? Ya kusonga. Kwa sababu picha nilikuwa nimeibeba, nilikuwa najua si tumeokoka, tutaishi kwa nini mstarehe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuwa tena ameendelea kutushika ndani ya miaka mitatu. Kwa kweli jina lake la Bwana lifanyeje? Lihimidiwe, libarikiwe sana.
Haleluya. Johnny za kanisa, au ulikuwa unaona maisha ya njiwa wanalishana mdomo kwa mdomo, wanasema kama njiwa. Wakiruka wanasema turuke, wawili wote pamoja wanaruka. Oh, haleluya. Hivyo ambavyo mlikuwa mnatofautiana, Bwana alikuwa ana shape, alikuwa anabadilisha zile tabia ambazo hazifai ili muwe mwili mmoja. Hayo ni mafuta, sema ni mafuta. Oh, haleluya. Tena imeandikwa utukufu wa nyumba ya mwisho wa Israeli utakuwa mkuu zaidi.